Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Tuko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo naona, huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo maandalizi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi yanaendelea, na kama ambavyo naona jukwaa limependeza hapa, uwanja pichi imetulia kabisa baada ya kupata matunzo baada ya ligi kumalizika. Kwa sasa mambo ni mazuri kama ambavyo unaweza kuona, lakini kikubwa ni kuelekea katika mchezo muhimu wa kimataifa wa kirafiki kati ya timu ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs. Ukumbuke ni mara yao ya kwanza kukutana Kaizer Chiefs dhidi ya Young Africans, na Young Africans tayari wameshaanza maandalizi yao na wamezungumza kuelekea katika mchezo huu, na kocha ameshaelezea namna kikosi kilivyo, hali ya wachezaji, lakini pia mwakilishi wa wachezaji ambaye ni Skudu Makudubela naye amekuja akawaeleza wanahabari kwamba maandalizi yako fiti kule kambini, mambo yote fresh kuelekea katika mechi hii muhimu ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs. Ukumbuke pia Skudu ambaye ni jezi namba 6 wa klabu ya soka Young Africans ambaye aliimbwa takriban mwezi mzima ameingia nchini na amesema kwamba mechi yake ya mwisho iliyopita dhidi ya Kaizer Chiefs alifunga bao zuri kabisa kama ambavyo tuliweza kuona, na anasema kwamba anatamani tena kesho aendeleze rekodi yake ya kuifunga Kaizer Chiefs. Sisi Bwigane TV tumetia timu hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unapata updates mbalimbali kuelekea katika mchezo huu kuanzia sasa, kesho na hata baada ya hapo. Hii ni Bwigane TV. Kikubwa ni wewe kuendelea kusalia nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya kwa jina moja tu la Bwigane TV ili uendelee kupata habari mbalimbali zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kama ambavyo unaweza kuona hii ni picha ambayo imefunga kama ambavyo unaona nyasi zimetulia kabisa na zimeshatengenezwa, nyavu ziko vizuri, majukwaa yanatengenezwa, majukwaa ya mashabiki yamependeza kama ambavyo unaweza kuona. Hii yote ni kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi. Ukumbuke baada ya kilele cha mwananchi kitu kingine ambacho kitafanyika hapa, tamasha kubwa kabisa la Simba Day nalo litafanyikia hapa katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa, lakini pia mashindano makubwa kabisa kwa ngazi za vilabu hapa Afrika, kwa maana African Football League ambayo hapo zamani ilikuwa ikiitwa CAF Super League, nayo itafanyika hapa, itazinduliwa hapa nchini Tanzania. Ni kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club, lakini ni Simba na Yanga ambao wanaotumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani, lakini ni uwanja wa serikali. Sisi Bwigane TV tunazidi kukuhabarisha yale yote ambayo yanafanyika hapa na yale yote yatakayofanyika hapa. Endelea kusalia nasi katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.